Wakazi wa mji wa Dar es Salaam na Pwani wapo hatarini kukosa huduma ya maji kutokana na mto Mgeta uliopo kata ya Bwakila chini ya Morogoro vijijini, ambao unachangia zaidi ya asilimia 30 ya maji katika mto Ruvu kupoteza mwelekeo kutokana na shughuli za kibinadamu. Akizungumza na Ayo TV na millardayo.com, mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, Mhandisi Elibariki Mmasi amesema kwamba shughuli za kilimo na ufugaji zimekuwa chanzo cha uharibifu wa mto huo na kusababisha kupungua kwa kina cha maji cha mto Ruvu kutokana na maji ya mto Mgeta kushindwa kutiririka ipasavyo na kusababisha changamoto ya uhaba wa maji kwa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Kutokana na hali hiyo, imelazimu bodi hiyo kuanza zoezi la kufukua mto huo kwa kilomita zaidi ya 5 kutoka ulipopoteza mwelekeo ili kurejesha katika hali yake ya kawaida. Naitwa Mikandaba.
Kwa jina naitwa Mhandisi Elibariki Joseph Mmasi, ni mkurugenzi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu. Kinachoonekana hapa ni ufukuaji wa mto Mgeta. Mto huu unachangia asilimia 30 ya maji kwenye mto Ruvu. Kwa hiyo kwa sasa kulingana na shughuli za kibinadamu zilizofanyika, mto huu umejaa mchanga. Kwa hiyo sasa hivi umeacha njia yake, kwa hiyo kuna maeneo mengine ambako umechanja, japokuwa yanarudi mtoni lakini yanarudi kwa kusambaa. Sasa tumeona kwamba huenda kwenye kusambaa yanapotea maji mengi, ndio maana tunaona labda tuchimbe huu mto tuurudishe katika mkondo wake. Kwa kushirikiana na mdau DAWASA na pia na kushirikiana na wadau wengine, tumeona kwamba na kwa usimamizi wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu tumeona ni busara, kwa sababu kwa sasa naona ni kipindi cha ukame ambayo mashine kama hizi zinaweza zikaingia mtoni na kufanya kazi. Kwa sasa tunafanya kazi kwa kilomita 5. Kwa hiyo tunahitaji kuongeza mashine 2 kwa sababu mashine moja kwa kilomita 5 itachukua karibu mwezi mzima. Lakini sisi tunafikiri kwamba tuongeze mashine 2 tupunguze ule ukubwa wa muda ule ambao utakaotumika kwa ajili ya usafishaji wa huu mto. Na kingine, baada ya kusafisha huu mto, kwa sababu hizi maeneo haya yana shughuli za kibinadamu hasa mifugo, tunachelea kusema kwamba hili tuta linaweza lisiwe imara. Tunahisi kwamba tunalazimika kulilinda na kupanda magugu ili tuta liweze kuwa imara, kwa sababu kwa mchanga huu ng'ombe wakipita tripu 2 tu basi huu mto tumeendelea kupoteza. Kwa hiyo tunahisi bado tuna jukumu kubwa la kuhakikisha ili tuta linalojengwa linalindwa. Linalindwa kwa maana shughuli za kibinadamu pia na mifugo inazuiliwa kupita juu ya tuta hili mpaka hapo litakapokuwa limeshika vizuri, kwa sababu tunatarajia mwezi wa 10 au wa 11 tutapata mvua za vuli. Kwa hiyo tunahisi kwamba linaweza likaenda likabebwa au yani kinachosababisha leo hii hiki kinatokea, mifugo, kilimo ndicho chanzo kikubwa cha mto huu kujaa mchanga. Wakulima wanalima mpaka ndani ya mita kwenye ukingo wa mto. Mvua ikinyesha maji ile dongo linadumbukia kwenye mto. Ng'ombe akipita hapa anatibulia ile kwenye mto. Kwa hiyo unajikuta eneo kubwa linajaa mchanga. Sasa ndio hichi kilicho ndio matokeo yake haya. Tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi kwamba wasilime mpaka mita hizi, lakini ukaidi umeendelea kuwepo, lakini tumeendelea kuchukuliana sheria kwamba hiki hutakiwi na hiki unatakiwa. Na pia tunaweka beacons kuonyesha kwamba mita 60 inaishia hapa, hapa fanya shughuli zako za kilimo na hapa ishia eneo hili. Kulingana na hali ya mvua tu ya mwaka huu inaonyesha kwamba mvua zilikuwa kubwa lakini zilinyesha kwa muda mchache. Kwa hiyo maji ambayo yapo mtoni ni hakuna au yamepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa statistiki tulizonazo ofisini, kwa sababu tuna vituo ambavyo vinapima mwenendo wa maji katika bonde letu, inaonyesha inapofika mwezi wa 10, aidha tarehe 15 mpaka tarehe 20, maji yatashuka zaidi ya mita cube 7 ambazo sasa na lita 7,000 kwa sekunde, kiasi kwamba ni maji machache sana. Ukilinganisha DAWASA anachukua maji zaidi ya lita 5,000 kwa sekunde. Kwa hiyo ukiona unaona kabisa mto huu tumeukausha. Kwa hiyo tunaagiza na hiyo operation itafanyika kuhakikisha kwamba matumizi yanayobakia kwenye mto ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ya matumizi ya umwagiliaji yatabidi yasitishwe kwa muda mpaka hapo tutakapopata mvua za kutosha. Hapo ndio tunaweza tukaruhusu shughuli zingine za kibinadamu zikaendelea kufanyika.
Naitwa Mshuda Wilson, ni mtaalamu wa maji chini ya ardhi, lakini kwa zoezi hili hapa Ni msimamiaji wa zoezi hili la kunyosha na kuchimbua mto Mgeta. Kama unavyoona hapa ni kwamba mto umechepushwa mahara fulani huku na maji kama yanavyoonekana hapa yanapotea, yanaelekea upande fulani ambako ni kwenye buffer zone kati ya Seru na kijiji cha Dakawa. Sasa tunategemea kwamba kama panavyoonekana hapo tutaweka ngema hapa na mkondo sasa huu utapita uelekeo huu ukiungana na ule mkondo ambao ni wa awali. Sasa tumeanza kule kuchimbua kule chini na tunakuja mdogo mdogo ili tutengeneze njia maji yatakayoenda kupita. Tunapofika hapa sasa tunafunga huku na maji tunayaruhusu yanaingia kwenye njia ambayo tayari imekwisha kuandaliwa na yataendelea kutembea katika mto wake ule wa awali. Kwa hiyo ndio zoezi ambalo tunaendelea kulifanya kwa hapa maeneo ya Dutumi.